Tunafanya mkutano wa kufungua kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, na mimi nasema hivi, tutashinda kwa 100% kwa Bukoba mjini. Kimoyomoyo anajua tutashinda, ndio maana amekuja hapa. CCM oye! Kaka yangu Aliapi, umewaona waliitwa wachache, wako fasta, wako chap, walitaka kusogea mbele, tumewapumzisha pale wenye viti pamoja na wajumbe. Hiyo ni sababu ya kwanza ya ushindi mkubwa tutakaoupata. Sababu ya pili, Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mkoa wa Kagera mapesa mengi sana, lakini kwa Bukoba mjini zaidi ya bilioni 60 zimeingia hapa katika muda wake wa kufanya kazi. Zaidi ya bilioni 60 zimeingia hapa, na najua nikianza kutaja hii hata kama muda kakiisha hatonizuia. Manispaa kwenye miradi yetu ya shule, ya afya, ya elimu na kadhalika, bilioni 17 na milioni 900 zimeingia hapa. Hospitali ya mkoa hapo mmeiona wote tukienda pale. Dr. Samia ameleta zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya marekebisho makubwa ya hospitali yetu. Kwenye miradi ya maji, mnajua tuna mradi mkubwa pale Buhembe, tumezindua mradi mwingine Ijuga Nondo juzi, tunachimba visima vya maji, bilioni 7 zimeletwa hapa kwenye eneo la maji. Lakini TARURA, mnajua tunavyohangaika na ufunguzi wa barabara, nguvu ambazo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anazisukuma pia, bilioni 4 na milioni 400 zimeingia hapa. Lakini tuna bandari yetu hapo inajengwa, bilioni 19 zimeingia hapa. Lakini TANROADS zaidi ya bilioni 6 ziko hapa, na mnajua barabara nne kilikuwa ni kilio changu na mzigo unaendelea kupigwa kule. CCM oye! Katika hili Mama Samia amesema na pesa ya fidia hiyo watu wapewe pesa yao. Lakini niseme na jingine, sisi Bukoba mjini tutanufaika na ujenzi wa chuo kikuu unaojengwa Itawa, zaidi ya bilioni 18 zimeenda pale. Kwa hayo, ni nani hatokichagua Chama cha Mapinduzi? Ni nani hatowachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi? Loyanga CCM kutwaruowa. Loyanga CCM kutwaruowa. Tutakichagua Chama cha Mapinduzi hatukichagui? Sasa sababu ya kuchagua Chama cha Mapinduzi ni kwa kuwa tumeshakuwa na haya, tuchaguliwe tena ili sasa tusonge mbele, tumalizie haya na tuanzishe mengine. Na hapa nimalizie kwa kusema hivi, namalizia kwa kusema hivi, 2020 niliomba mchague mnara. 2020 niliomba mchague nini? Na mkauchagua. Na mnara mmeona matunda yake. Rais Chama cha Mapinduzi, mbunge Chama cha Mapinduzi, madiwani Chama cha Mapinduzi, wenye viti Chama cha Mapinduzi. Mnara wa mawasiliano ukasoma, bilioni zaidi ya 60 zimetiririka hapa. Dr. Samia oye! Sasa ka point ka mwisho. Ka mwisho. Mkichanganya lugha wana Bukoba, twaterwa, tunapigwa na tunapigwa jumla. Mkichanganya lugha mnapigwa. Sasa nitakayoyasema hapa nitaonyesha ishara ya tukiwa tunaelewana na tukiwa hatuelewani. Namalizia, bosi ananiambia nimalizie. Mwasiba yomuta, muitikie vizuri ili anielewe. Mwasiba yomuta, habari ya jioni, good evening. Mnasikia kanaanza kushuka sasa. Subiri kidogo, subiri kidogo. Bonsoile, hamvijui, hicho ni Kifaransa. Konbanwa, hamjui namna ya kujibu, hicho ni Kijapani. Guten Abend, hamjui, hicho ni Kijerumani. Ya mwisho Wanshanghao. Sasa kwa jinsi mlivyoshindwa kumalizia salamu msivyozifahamu, ndivyo ambavyo mkichagua wasiotoka Chama Mapinduzi maendeleo yatafutika. Kama mlivyoshindwa kuitikia. Chagua Chama cha Mapinduzi, tusonge mbele. Mwaka huu tunamaliza, mwakani tuna madiwani, tuna wabunge na Dr. Samia. Dr. Samia mitano tena. Dr. Samia.